Kama unatoka eneo la Western na wewe unaenda kusimama kiti yoyote, whether MCA, bunge ama senator, kama huimbi wimbo wa Sifuna, nyumbani.
Guy, anyway.
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi.
Kesho tupatane saa 3 for the People's NDC called by the People's SG Edwin Sifuna. Mumeona tunapatana wapi? Ufungamano House saa 3 kamili.
Sifuna na Babu. Sifuna na Babu. Hey. Sifuna Babu. Hey. Sifuna Babu. Kese tuko pamoja. Sifuna Babu. Hey.
He, kama umelala amka, amsha mpaka jirani wabishie.
Sifuna. Sifuna lazima tu ukuwe president. Sifuna lazima tu ukuwe president hapa Kenya. Sifuna usipokuwa president, aki walai mimi hata ni heri tu nijinyonge.
What? Bro, what are you talking about, man?
Sifuna lu lazima ukuwe tu president. Sifuna, I beg you, Sifuna lazima utakuwa tu president hapa Kenya. Sifuna 2027. Yaani Sifuna usipokuwa president hapa Kenya, hata lazima tu, hata ni heri nifukuze tu bibi yangu nibaki tu peke yangu bachelor. Sifuna.
Yani expect no peace. Sasa kesho kutakuwa na NDC ya ODM ambayo kesho Friday 27 kutakuwa na NDC ya ODM. Alafu kina Sifuna, timu ya Sifuna Linda Mwananchi pia imetangaza parallel People's NDC ambayo itafanyika pale Nairobi. Ha? Utanuka.
God have mercy upon us.
Kesho lazima tunyamazishe watu hii town, by the way, with the People's NDC at 9 a.m. Ufungamano House. Iko watu wamekuwa na mdomo sana, lakini kesho we are shutting it down. Babu, kwa sababu wamesema the people shall mandatory.
Mtu wangu ni mbaya. Eh?
Habari ambazo zinanifikia ni kwamba na mkutano ambao umetengenezwa na wazee wa Luhya wamesema kwamba delegates wote kutoka Western Region, that is Busia, Vihiga, Bungoma, Kakamega, musipatikane kwa hiyo mkutano ya Oburu ya delegate yenye itafanyika tarehe 27. Wamesema we are there to defend our son Edwin Sifuna, na wale delegates wenye watatoka Western Region kuenda kupiga kura kwamba ati wanaenda kutoa Edwin Sifuna, musirudi nyumbani kwa sababu wazee wamesema mtakuwa mumejilaani wenyewe. Nyinyi hamwezi toka nyumbani huko ati mumeenda kulipwa pesa, mwende musaliti mtoto wenu. Mwende musaliti mtoto wenu ati mnaenda kwa sababu ya ati hey. Na yule mwenye anaenda kuchukua hiyo position, huyu mama anaitwa nani huyu? Catherine. Catherine, wewe si part of our team. Wewe si mtoto wetu. We disown you.
Mtu wangu ni mbaya. Eh?
Yaani ukitumika tu kutusi Sifuna ama kupiga Sifuna, na wewe ni mtu wa jamii yetu, mara ya kwanza tunakudisown with immediate effect. Hatuwezi kubali ati wewe unadhani tutakusupport? We cannot support you kama unaenda kuumiza mtoto wetu Sifuna. Sifuna amefanya makosa gani yenye mumeonelea tu mumtoe? So wazee wa Luhya wamesema kwamba mtu yeyote, delegate yeyote mwenye atatoka Western Region kuenda kwa hiyo mkutano ya kina Oburu Odinga, itakuwa mbaya sana. Kumbafu nyi.
Mimi ndio Sifuna. Huyo kijana, by the way, msione ni kama he's somebody to play around with. That's a very important element in the ODM party now, more than ever.
Sifuna! Sisi ndio Sifuna! Sisi ndio Sifuna! Sisi ndio Sifuna! Sisi ndio Sifuna!
Mtu wangu ni mbaya. Eh?
And Sifuna tu mtu mwenye alikuwa anamtame ni Baba. In fact, he had started Being against this government long before even Baba died. Lakini mtu mwenye alikuwa anaweza kumtone down was Baba. And now that Baba is no more, Sifuna is not loyal to the party. He's loyal to progressive leadership.
And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kumundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Nobody is a coward here. Baba has never taught us being a coward. He left us strong. He left us when we have matured as a people. We will make sure that this party is run in accordance with the constitution of this party. Anything outside that, we will deal with you perpendicularly.
Kesho lazima tunyamazishe watu hii town, by the way, with the people's NDC at 9 a.m. Ufungamano House. Iko watu wamekuwa na mdomo sana, lakini kesho we are shutting it down. Babu kwa sababu wamesema the people shall mandatory.
And an NDC is called by the neck of the party. And therefore, for anybody to claim that they are organizing an NDC, they have to tell us which NEC met and decided on that NDC of the party. You must give a 21-day notice, which the party has given. The attendees of the NDC are listed clearly on the notice. NDCs are not for people to be invited. It is for a notice to be given by the party. And those to attend the NDC are clearly stated on the notice as per the constitution.
We have 1 week left to the event and wish to inform our members and the general public that preparations are in top gear. Delegates have been duly informed of the meeting and its agenda. The venue for this event will be Jamhuri Grounds.
And that's why I like that man's brain. Because yeye is not a loyalist. Ati simply because nyinyi ni ODM and you are doing all manner of rubbish, then we should follow you. No. That's a brain of himself. Na Sifuna is a man to watch. I love his heart. When you listen to Sifuna, you will know that this is a progressive leader. Kuna time yenye nilikuwa nimeanza kumshuka, hii time yenye alikuwa anasema Aisha Jumwa hana waist.
Sifuna and his crowd, they might storm your party. They might come and piss on your parade. And another Men in Black moment.
Haiwezekani.
Unakumbuka?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
If they come Men in Black, we got a lady in pink.
Haiwezekani.
Pretty in pink.
As you people know, you have heard about ODM NDC, and now it's changed from NDC to SDC. And as an ODM member and as a young leader of this nation, we are not going to allow such kind of gathering here in Nairobi. NDC, SDC is not going to happen. That's a meeting that was called, that was organized by President Mr. Ruto. Now, we as ODM members, we are not aware of the agendas and we are not going to allow such kind of gathering to happen here in Nairobi.
Guy, anyway.
NDC ile Bonoko, ukienda ile ya Jamhuri mumeenda kununua magari. Wanachama wote, madelegates wote mnakaribishwa kwa NDC ya ukweli, NDC halali, na NDC halali itakuwa ni ile ambayo imeandaliwa na Linda Mwananchi.
Breaking news, President William Samoei Ruto ndiye atakuwa mgeni waheshimiwa wa NDC Oburu, Junet, Wanga, Mbadi, sijui na nini na nini. Hiyo yenye si ya ODM, hiyo ni yao wamepanga huko. Ya ODM itaandaliwa na Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo, Osotsi, Kibagendi na wale wengine. Lakini kitu ya kunishangaza ni kwamba President William Samoei Ruto of all the people, wao ndio muona muite. Majani sasa hivi haiwezi enda Middle East kwa sababu tu ya mdomo yake tu kwenda kucomment kusema that oh Iran sijui what what.
Itakuwa na mimi kama deputy party leader na Mheshimiwa Edwin Sifuna kama secretary general, na mnajua kwamba secretary general ndiye anatoa notisi ya mkutano yoyote ya chama. Venue kamili tutawajulisha, lakini ile Bonoko, ukienda ile ya Jamhuri umeenda showground na umeenda kununua magari.
Wait, what?
Lakini ukienda kwa yetu umeenda kwa NDC ya ukweli.
You see? Again, as you all know, Baba Jakom was, is, and will be always right.
Firstly, I think we need to close this country for renovation.
God have mercy upon us. Hello.
Jakom fought for multi-party democracy. Mr. President now is interfering with what Jakom fought for. And that's why he has advised and he has called two people like Gladys Wanga to organize such kind of a meeting. We are not going to allow that gathering to happen here in Nairobi. Yeah? Here in Nairobi. We are not going to allow.
Sisi wale ambao tunashikilia msimamo wa baba tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Kama babu yuko hapa, babu alitangaza anataka kuwa party leader, wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG akubali.